Ukweli nakwambia, inanichoma moyoni, na kama ukiumia poa, kama ni dawa kwinini, danga lako la maliza, kila kona vijiweni, wanamwita dada poa, hakika na thamani. Ukitaka wao poa dada, wala hana kisilani.
Yo, habari yako mtazamaji wa Tuty TV, mimi naitwa Msafi_47 na leo moja kwa moja tuko na mmoja kati ya waasisi wema ambao wamejitolea kuzungumza na sisi kuhusiana na masuala ya muziki, lakini ifahamike kwamba Bwana Kudra ni mlemavu. Vipi Bwana Kudra?
Mambo poa.
Wewe ni mmoja kati ya waasisi ambao wanaweza kufanya vyema kuhusiana na masuala ya music. Hivi muziki wako ni muziki wa namna gani? Kwanza wewe tutaka tufahamu.
Mimi napiga music wa aina wa Afro Fusion.
Afro?
Fusion.
Huo muziki ni muziki wa namna gani?
Huu ni mziki ambao una mchanganyiko wa vionjo tofauti tofauti, vionjo ambavyo unaweza kusikia vionjo kutoka Afrika na vionjo kutoka mabara mengine.
Huo muziki mpaka hivi sasa umefanywa na miaka mingapi ndani yake labda?
Mimi takriban mpaka dakika hii tangu nimeanza muziki na takriban hata miaka 12 tangu nimeanza.
Yeah, pole sana kwa yote, lakini tumekuja kukutana na wewe leo ili tuzungumze kuhusiana na masuala mengi kuhusiana na muziki kwa walemavu. Wewe unachukuliaje mwitikio kwa Tanzania kuhusiana na muziki ambao unafanya walemavu?
Ni mtazamo kwa Tanzania bado uko hafifu kwa sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu tupo wengi tunafanya, sio mimi peke yangu. Kuna watu wanafanya wenye ulemavu na wenye vipawa vikubwa kuliko hata mimi, lakini sasa umekuwa ni mtazamo wao ni mdogo kuhusiana na watu kama sisi, kuwa support yao imekuwa ni ndogo, kuwa hawa nao wanaweza wakafanya kitu gani. Sasa mimi nimekuja kuleta ule mtazamo ambao sio kuwa tunaweza kufanya jambo kama mtu mwingine.
Danga ni kibao ambacho umeonekana ukikifanya sehemu mbalimbali. Hii nyimbo uliitunga ulikuwa unamaanisha nini labda?
Hii nyimbo nimetunga kulingana na misemo ya sasa ya vijana, na sisi vijana unajua, manake neno danga ni neno ambalo mtu ambaye anatoka kinyume na ndoa yake, yani kama ni mkewe au mumewe hamtoshi, huwa anatafuta mwanamume mwingine wa nje au mwanamke mwingine wa nje. Ndio.
Tunaona mara nyingi wewe unafanya mziki wa Afro Fusion. Kwa kipindi kirefu sana. Kwa nini mziki wako mara nyingi haupendi kutumiaga back beat? Yaani unatumiaga moja kwa moja unapiga live?
Mi nasema ukitumia bendi ikiwa inakusupport nyuma, unafanya kitu ambacho kipo sahihi kuliko kufanya back ambayo umeweka CD na unafanya. Si kama ni mziki mbaya, ni mziki kama ni mziki mwingine, lakini mimi automatically huwa napenda kuwaonyesha watu kile kitu ambacho kimo ndani yangu.
Okay. Yote kwa yote, unazungumziaje swala la walemavu na unapokeaje serikali kuhusiana na swala la walemavu wanaochukulia katika masuala ya music? Wewe unavyotazama kwa mtazamo wako unaona mwitikio kwa serikali upoje? Kwa sababu wewe ushasema kuhusiana na watu au wananchi mwitikio wao umekuwa mdogo sana. Vipi kwa serikali?
Hata kwa serikali nadhani serikali kuanzia ile ya awamu ya 4 mpaka ya 5 mpaka ya 6 tulikuwepo naye mama, kidogo naona kuna mwelekeo ambao sisi walemavu tunauona, kwa sababu hata katika masuala ya kujishughulisha shughuli nyingine huwa sasa hivi wametupa kidogo kipaumbele hata sehemu za ajira, lakini sehemu ya music hii imekuwa ni bado. Umeona, imekuwa ni bado. Tunahitaji support yao serikali na tunahitaji support ya wadau kuwa sisi tunaweza. Ulemavu si kishindwa au ulemavu si kikwazo.
Tumeona katika nyimbo yako ya Danga una viewers wengi sana huko YouTube. Je, ni kitu gani kinachokuingizia huko YouTube?
Kwa kweli bado sijaanza kulipwa YouTube. Ndo hapa bado nafanya michakato hiyo ya kupata kujua malipo yanaanzaje, lakini kweli watu wananisupport na viewers washakuwa ni wengi.
Sasa Bwana Kudra, unazungumziaje masuala ya walemavu na walemavu wenzako unawapa mwitikio gani ili labda waweze kuwa kama wewe?
Mimi swala la watu wenye ulemavu nawapenda kuwapa kauli mbiu kuwa kila mwanadamu ni mlemavu. Na napenda kuthubutu kusema hivi kwa sababu kila mwanadamu kama hana nyenzo ya kuweza kumsupport ndani ya kazi yake au ndani ya kitu chochote ambacho anachokifanya, huwa yeye ni mlemavu. Kwa hiyo kila mwanadamu ni mlemavu. Kwa hiyo wasijihisi wao hawawezi kufanya kitu. Wana uwezo wa kufanya jambo lolote kama wanapata nyenzo. Maana yangu namaanisha wakiwezeshwa wanaweza.
Sasa upande mwingine tunatazama kuna band. Hivi bendi yako inaitwaje? Maana tuliona katika Danga una bendi yako. Inaitwaje ile bendi yako?
Bendi yangu inaitwa Mazongera Band.
Mazongera?
Band.
Ina miaka mingapi mpaka hivi sasa labda?
Mimi bwana hata mwaka bado sijafika. Kwa sababu tangu nianze na kama miezi 7 au 6 tangu nianze.
Ni nani anakusupport katika masuala yote ya bendi haya?
Kuna sister mmoja anaitwa Neema Komba. Yeye anaishi nje, iko Norway. Ni Mtanzania tu wa kawaida ambaye ni maisha yake kule tu anafanya ni ya kawaida. Alivutiwa na mimi kitu ambacho ninachokifanya, yeye ndo huwa ananisapoti mpaka hii nafanya video ile uliyoiona ya Danga. Mpaka dakika hii tunakamilisha albamu yetu ambayo Mungu akijalia muda si mrefu nitatoa nyimbo yangu nyingine inasema Fitina. Nikisha kutoa nyimbo Fitina, kuna nyimbo nyingine itakuja itakayefuata inaitwa Boma la Utete.
Unafanya na studio gani labda?
Studio ambayo nafanya nayo audio nafanya na Amoroso Sound.
Amoroso Sound.
Amoroso Sound ipo Mwananyamala A pale.
Ni nani ambaye ni producer vitu vyote hivyo? Wewe ni mwenyewe ama kuna mtu ambaye anakusaidia?
Produce na mimi mwenyewe na pamoja na bendi huwa tunafanya pamoja na producer wangu ya Amoroso Sound. Lakini kuproduce music mpaka kuandika naandika mwenyewe, na kuna baadhi ya nyimbo huwa ananisupport brother wangu anaitwa Haji Mazongera.
Nashukuru sana kwa yote. Lakini swali langu la kizushi ni kuhusiana na swala la muziki wa Singeli. Tulizungumza muda mrefu hapa uliopita kidogo kwamba unasema kwamba Singeli ni nini?
Singeli ni music ambayo inatokana na taarabu,
Na sio mnanda.
si mnanda.
Kwa nini unasema hivyo?
Ehe. Chanzo cha Singeli ilikuwa ni music ya taarabu ambayo yule ambaye anashindwa kukodi bendi ya taarabu kuja kumpigia kwenye shughuli yake tu, wakaanzisha nini rusha roho kama disco na kuja kanapigwa mtaani. Sasa walivyokuwa wanapiga zile rusha roho mtaani, wale waliokuwa wanakuja kuimba pale vijana wanaongeza tempo katika visual DJ, katika kompyuta ni DJ anaongeza tempo za nyimbo za taarabu, ndio wanaanza kuweka maneno yao, wanakata yale maneno ya taarabu, wanabakisha chorus na kuongeza spidi. Ndio chanzo cha Singeli ilipoanzia, lakini sio mnanda.
Kwa watu wanaosema Singeli ni mnanda wanakosea kabisa.
Wanakosea. Mimi katika kumbukumbu zetu na sisi vijana ambao tulotokea kuona ule mziki umeanzia katika music ya taarabu ambayo ilikuwa inaita rusha roho mtaani.
Tumalize kwa yote. Tuseme tu kwamba muziki ni mkubwa sana au ni mpana sana. Wewe albamu yako unaitoa mwaka gani na itakuwa katika mazingira gani, utaitoa katika mazingira gani, labda Watanzania ambao wanataka kukupa support waweze kukusupport pia?
Mimi nadhani ndani ya mwaka huu mpaka utapofika mwezi wa 10 nategemea kwenda kuperform katika tamasha la Marafiki Festival.
Ni ya wapi hiyo?
Hii inafanyikaga Bagamoyo ama Dar es Salaam, lakini mpaka dakika hii bado hawajajua location gani watafanya, lakini ndani ya mwezi wa 8 wamesema watatupa taarifa kuwa itafanyika wapi. Umeona? Na ninategemea nitapotoka katika tamasha hilo kuzindua albamu yangu sasa ya Danga Poa. Na nitapanga pale kuifungulia maeneo ya maeneo ya Masaki. Kuna sehemu inaitwa Edis Bar ambayo kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Remy, yeye ndo atanisapoti jinsi ya kuandaa kuzindua hiyo albamu. Lakini bado tuko katika maandalizi, itapofikia bado nitakuja tena hapa Tuty TV ili kuja kuambia wananchi kuwa ule mpini sasa ushakuwa tayari.
Kwa hiyo wajiandae kwa kipi kikubwa, labda kuna kiingilio ama itakuwa ni ya free?
Patakuwa kuna kiingilio kidogo. Tutafanya kiingilio kidogo, lakini kitakuwa ile bei ya Watanzania, sio bei ile ya kukomoana.
Shukrani sana. Nataka umalize tu na Watanzania unawaeleza nini?
Nachoeleza nawaambia, huu si wakati tena wa kuwa wanyonge, tutoke tupaze sauti zetu, tusikike walemavu, tumeamka tuongoze, 1% mpaka zaidi tufike. Huu si wakati tena walemavu wa kuwa wanyonge, tunapaza sauti sasa.
Bwana Kudra, unatamani kufanya na msanii gani mkubwa korabo?
Natamani sana ningempata kama Diamond Platnumz, Ningempata Alikiba, yani hao wote watu ambao nawatamani kufanya nao. Lakini ngoma yangu ya Boma la Utete nategemea kufanya na Dully Sykes. Na ngoma yangu nyingine ambayo nimeiandaa hiyo inaitwa Zalamo. Yani Zalamo Wamo. Hiyo nitafanya na Damian Soul ambaye tayari tushafanya maongezi muda wowote. Damian Soul kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana, na yeye alivyoona nafanya hichi kitu alitokea kufurahi sana, naye ndo mtu mmoja kuniunganisha katika tasnia hii, kuniambia Kudra unaweza fanya. Na siku zote hapa nilipo dakika hii nimetoka kuongea naye, anaendelea kunipa moyo na kunisapoti kwa muda wowote. Naweza hiyo ngoma nikaitoa Zaramo Wamo na yeye akiwemo, ni ngoma la Kiswahili hilo.
Sasa yote kwa yote tunakupataje au Watanzania wanakupataje katika mitandao ya kijamii?
Katika mitandao ya kijamii inapatikana YouTube kwa jina la Kudra Mazongela Band. Wakiandika pale Kudra Mazongela Band wananipata. Katika Instagram pia anaandika Kudra Mazongela wananipata. Wakija Facebook anaandika Jabululu Kudra atanipata.
Wage basi Watanzania ili tuweze kusema kwamba tumeishi na wewe vizuri sana siku ya leo, na mimi nimefurahi sana kuwa na wewe leo katika kipindi chetu hiki pendwa sana.
Ukweli nakwambia inanichoma moyoni, na kama ukiumia poa, kama ni dawa kwinini, danga lako la maliza kila kona vijiweni, wanamwita dada poa, hakika na thamani. Ukitaka wao poa dada, wala hana kisilani, kwa kudanga aongoza yeye, asiyemjua nani. Nini kaka unajisifia, danga la mkeo wote tusharijua, sasa tunaogopa hata kukwambia, hasira zako kali utakuja jiua.
Shukrani sana. Bwana, mimi naitwa Msafi_47 na leo niko na Kudra ndani ya Tuty TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, inakuwa mzuka sana. Vile vile usisahau kubonyeza ile kengele yako ya kijio pale ambayo itakuletea notification zote mbalimbali. Ciao.